Katika mambo ya ndoa.
Make kwanza hapo.
Tucheke.
Alichokifanya Diamond is not fair. Alichokifanya Diamond Platnumz mbele ya halaiki ya harusi ya Jux ukumbini, it is not fair. Nani asiyejua kwamba Diamond Platnumz ana date na Zuchu? Nani asiyejua kwamba Zuchu ana date na Diamond Platnumz? Nani asiyejua kwamba Zuchu ana upendo wa dhati kwa Diamond Platnumz na yeye ndiye kwamba amelipigania sana penzi la Diamond Platnumz? Nani ambaye hajui? Nani ambaye afahamu kwamba Zuchu ananangwa, Zuchu anasimangwa kwamba kamwe hawezi kuja kuipata ndoa kwa Diamond Platnumz? Nani ambaye hajui? Nani ambaye hajaona mara ngapi Diamond Platnumz pamoja na Zuchu wamekuwa kwenye ups and down, lakini Zuchu ndo amekuwa akilipigania penzi na wanarudi kwenye penzi lao? Nani ambaye hajui? Anyway, inawezekana hata mimi nilikuwa kwenye kundi lile ambalo nilikuwa namcheka Zuchu, nilikuwa na msimanga Zuchu kwa namna moja ama nyingine. Lakini kwa hili hapa nimeona huruma sana. Nimeona huruma sana kwa sababu nimeona kwamba Diamond Platnumz anafanya makusudi kabisa kwa lengo la kumuumiza Zuchu. Cha kwanza, inaonekana hawako kwenye good terms. Diamond Platnumz aliingia peke yake hapo ukumbini. Na baadaye Zuchu alikuja baadaye sana, amekuja naye peke yake na alikuja amekaa peke yake hapo na yule peke yake. Kwa nini anaruhusu Diamond Platnumz aulizwe swali la kwamba vipi kuhusu ndoa, yeye kuhusu ndoa? Okay, lisiwe tatizo kuuliza hilo swali. Lakini kwa nini sasa wakati wa kujibu hawa ma MC baada ya yeye kusitasita kujibu wanasema hapo kwanza si tucheki, and they know kwamba Zuchu yuko ndani, so wanaamua kumfanyia kejeli mtoto wa watu. This is not fair at all. And Diamond Platnumz anajua kwamba yeye yuko kwenye advantage kwa sababu yeye ni bosi, kwa hiyo sasa anayemweka kwenye wakati mgumu ni Zuchu kwa sababu tu aliamua kudate na bosi. This is not right. Mimi binafsi yangu hii nimeona huruma sana, nimemuonea huruma sana Zuchu. Nimemuonea sana huruma Zuchu. Na atatokaje kwenye dimbu hili la moto? Atatokaje kwenye dimbu hili hapa ambalo ni zito sana, kwa sababu yeye ana date na bosi wake, alafu ana mkataba wa lebo pale wanafanya kazi. Ataishia kupitia stress mtoto wa watu. Na hii ni kwa sababu ya Diamond Platnumz kufanya vitu I don't know kwa trend, kwa sababu ya kutafuta trend, kwa sababu ya kutafuta kiki, kwa sababu ya kwenda viral, I don't know kwamba yeye ni msanii mkubwa mkubwa. Nani asiyejua kwamba ni msanii namba 1 Afrika Mashariki? Who don't know? Who don't know? Nani asiyejua? Who doesn't know? So alichokifanya hapo Diamond kiuhalisia ni kumkejeli mtoto wa watu, kumuumiza, kumfanya ajisikie vibaya, kumfanya ajisikie aibu. Na ndio maana hata baadaye yeye Zuchu anakuja kuulizwa kwenye kwamba vipi yeye kuhusu yeye mambo ya ndoa, anasema Mungu atakapomjalia asema mtu sahihi, mpaka pale Mungu akimjalia kupata mtu sahihi. And we knew, tulikuwa tunajua kwamba yeye mwenyewe Zuchu akawa anaonekana kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi kwake, lakini amekuja kureact hiyo ama kurespond hiyo baada ya kuona kilichotokea ukumbini, na yeye ndo anakuja kusema hivyo. This is very bad. Na kama hiyo interview alifanya kabla, ni kwamba pia she knows kwamba kinachoendelea ni nini na Diamond Platnumz anachokifanya ni kitu gani. Kwa hiyo hii hapa, hata kama ungekuwa ni wewe ndo dada yako anafanyiwa hivi, usingejisikia vizuri, ungesikia huruma. Yaani ungesikia huruma. So anyway, tumuombee tu Zuchu jamani, tumuombee Zuchu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.